The owner and settled squatters, and that was a private land. Why could this matter be handled the same way? Was this a great and urgent use of the land where demolition was done that so greatly overwhelmed people's lives and savings? What is the urgent use that could not allow people time to move out by, say, next year? Are there personal interests riding on the guise of public interest? Does the East African Portland Cement understand that there are things people can do to fight back and even end its existence as a company? We are talking about people who most likely use the company cement to construct houses, only for those same houses to be destroyed in the name of the same company. As a party, we, as Azimio, we can't let this continue to go on unchallenged. We are determined to ensure that cruel crime is answered for. Somebody will have to take the responsibility for this bestiality. The Kenya Kwanza administration must immediately halt any further demolitions. Must share with the victims of the country the immediate plans to pay compensation for the property that has been unlawfully destroyed and to find alternative settlement for the victims. This brutality will not go unchallenged. This brutality will not be answered for and accounted for. The government does not act, will help the people to act. Azimio.
Thank you.
Naona tumekuja hapa kama Wanakenya na tena kama viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Tumeona kwa runinga yale ambayo yalikuwa yanafanyika hapa. Wengine wetu wakiongozwa na kiongozi wetu hapa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka walikuja hapa wakati mambo ilianza hapa. Walikuja pamoja na gavana Wavinya wa hapa kaunti ya Machakos, wakajaribu kushawishi hao watu ili wawe na moyo ya utu, wawache kuharibu mali ya watu ambao wanakaa hapa. Lakini yale yote ambayo waliyasema iliingia kwenye sikio ya fisi. Hakuna chochote, jamaa wameendelea kufanya kazi yao ya kubomoa. Mahakama ilitoa uamuzi siku ya Ijumaa. Na siku hiyo ya Ijumaa, hao watu tayari walianza kubomoa manyumba hapa. Nani alijua ati uamuzi utakuwa namna gani? Walikuwa wameshajua tayari uamuzi itatoka vile ilitoka. Hii ndio inaonyesha kwamba mahakama zetu imeshikwa teke. Nilisema juzi ati mahakama na bunge wetu wa kitaifa imeshikwa teke na teke, wamepiga makende. Sasa tuko na bunge halisi, haina chochote. Manake bunge yenyewe juzi ilipitisha sheria ya kujinyima nafasi ya kukagua ununuzi ya bidhaa ya umma. Bunge linatakana iwe inatetea mali ya umma, na kama bunge tayari imeshatoa pitisha sheria kusema bunge hawezi kuangalia ukikagua vile serikali inauza mali ya umma, hakuna haja ya kuwa na bunge. Tuko vilevile na maspika ambaye wanafanya siasa kiholela. Spika wenyewe wanaongea juu ya mambo ambayo inakuja mbele ya bunge katika mkutano wa hadhara, katika kanisa, vile wao wataamua katika bunge. Kwa hivyo hao maspika yote wawili wa Senate na National Assembly ni wale watu ambaye hawafai wawe kama maspika. Wao ni aibu kubwa kwa taifa la Kenya.
Siku hizi mambo inatoka kule Ikulu, unasema ipitishe vile ilivyo.